Kwa naomba Gachagua akae chini atulie, asubiri kama kuna siku ingine anaweza pata hiyo post. Kuna election iko 2027 haijakuwa sahihi, iko mbali, lakini kwa vile anatembea analeta maneno nyingi na analeta vita kati ya watu nchi kabla, analeta ukabila, yani Gachagua analeta jaribu kuleta ukabila. Sasa tulikuwa naomba Gachagua na watu wake kama Kalonzo na watu wale ambao wanatembea nayo wakoe chini, watembee kwanza, wanyamaze kwanza mpaka tarehe ya election ifike.
Naomba Gachagua atulie. Saa hii tuko na amani, na kila mahali kama iko amani, kila kitu naenda sawa, na kama iko kilele kwa Kenya, kwa maana Gachagua bado anaendelea na mambo ya ukabila. Tafadhali awache hao watu walishachaguliwa ifanye kazi, aongoje miaka ikifika wakati ya siasa atafanya hiyo siasa yake.
Tunataka unity katika nchi yetu, na wewe vile unatembea na siasa zako, tunaona kama ni ya kuchochea wananchi au ni ya vita.
Wewe ulishafanya quarter term na ukaenda nyumbani. Saa hii unahangaika tu kwa magari kwa magari, eti unasema eti sio wengine ni wanailot, wengine ni wasemeji. Hakuna wasemeji, hakuna wanailot. Sisi kama Wakenya tuko pamoja na tuko pamoja. Wacha ukabila, mambo ya ukabila tutaki.
Tafadhali Bwana Gachagua, ukoloni tulitolewa kitambo. Kuna watu wawili watatu walisafa sababu ya Wanakenya, lakini we tunaona kwa mawazo yako kubwa unataka turudi kwa ukoloni, na tutakubali kama Wanakenya. Unapanda gari wewe, venye ulikuwa deputy ulikaa ukisema watu wa mlima mlima mlima. Tulichoka na mamlima zako, ukaambiwa kaa nyumbani.
Bado ni awamu ya William Samoei Ruto, mfanyie heshima amalize kazi zake, na hiyo kazi zake tumeamua kama wengi wa Wakenya ya kwamba ni 2032 10 bila break. Hapo hakuna ujanja, tuko na Ruto 10 bila break, kwa sababu sisi sio wajinga.